Licha ya serikali kuwaruhusu wanafunzi ambao wanapata ujauzito kuendelea na masomo, Mkuu wa Wilaya ya Itilima mkoani Simiyu Faiza Salim amesema kuwa fursa hii haitawahusu wanafunzi ambao wanafukuzwa shule kwa tuhuma za kujihusisha na masuala ya mapenzi wakiwa shuleni. Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo leo wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yaliyoandaliwa na shirika la World Vision Tanzania. Amesema kuwa wanafunzi wasichukulie fursa hiyo kuanza kufanya vitendo vya kujihusisha na mapenzi shuleni, huku akieleza kuwa serikali itawachukulia hatua hata wale wananchi wa kawaida ambao watabainika kuwapa ujauzito wanafunzi.
Mheshimiwa Rais ametoa ruhusa ya wale wanaopata ujauzito kurudi, lakini niwaombe wananchi wa Itilima tusichukue advantage kwa sababu rais amesema basi ndio chukue nafasi ya kuendelea na uhalifu. Tutahakikisha wale wote, hata ikitokea mtoto anapata mimba, tutahakikisha yule anayempa mimba anawajibika ipasavyo. Tuna wale watoto ambao tayari wamepata mimba wanarudi shuleni, lakini tuna wale watoto ambao wamefukuzwa mashuleni kwa kushiriki mapenzi. Hao tunakuwa hawana nafasi, alishafukuzwa shule hana nafasi ya kurudi. Wanaopewa nafasi wale wamepata ujauzito, wameonekana anarudi shule, lakini tuna wale bodi ya nidhamu, bodi ya shule inakaa kwa hukumu wale watoto ambao wanakuta wamefanya mapenzi shuleni, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, wale wanaandikiwa, wanapewa onyo, wakishindikana wanafukuzwa. Wakifukuzwa wale mara chache wale huwa warudi shuleni, wanaendelea na mambo mengine. Wale wanaorudi shuleni wale tunaona amepata mimba, alipewa mimba bahati mbaya na kijana muhuni tu.
Awali akitoa taarifa ya hali ya matukio ya ukatili wa kijinsia wilayani humo, ofisa wa ustawi wa jamii wa wilaya amesema kuwa matukio mengi ya ukatili wa kijinsia ni wanawake kutelekezwa na waume zao.
Wilaya ya Itilima imekuwa na matukio ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kama vile kutelekezwa, vipigo kwa wanawake na watoto, ndoa na mimba za utotoni, vitendo vya ubakaji na ulawiti, mashambulio ya aibu na wanawake kulazimishwa kurithiwa ili kulinda mali za ukoo. Takwimu kutoka Ofisi ya Ustawi wa Jamii zinaonyesha kwamba kitengo cha ustawi wa jamii kimepokea kesi za wanawake wanaodai matunzo ya watoto kutoka kwa wenza wao ama wazazi wenzao yapatayo 102.
Tunatakiwa wananchi kwa ujumla tushirikiane. Shirika la World Vision Tanzania tuna kampeni ya kupiga vita ndoa za utotoni, na tunasema ni jukumu letu sote. Jukumu la kupinga ndoa za utotoni ni jukumu letu sote. Ni kwa sababu tunajua serikali peke yake ikifanya peke yake kama serikali inaweza isifanikiwe. Tukifanya peke yetu kama World Vision tunaweza tusifanikiwe, na jamii mkiwa peke yenu bila mtu wa kuwasaidia, kuwaongoza, kuwaelimisha, mnaweza msifanikiwe.
Nao wanawake wakaeleza sababu za waume zao kuwatelekeza.
Baba akiondoka akikutana na mwanamke wa kule mitaani, ameoga, pengine mimi hata sipati hata sabuni, ameoga vizuri, wanaanza kuitana mabebi huko wakati wakiwa kule baani. Na akija hapa nyumbani hatuna hata hela yoyote ya mboga, na ndo maana wababa wanakimbia miji yetu.
Inaweza kuwa tamaduni, lakini sasa na elimu inachangia, kwa sababu wangekuwa wanapata elimu stahiki wasingekuwa wanafanya hivyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye hahitaji kukaa vizuri na familia yake.
Remnant Academy inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni kinara kwa ufundishaji kwa njia ya teknolojia kupitia kompyuta na iPad. Shule ina online library, mazingira mazuri ya kujifunzia na eneo kubwa la michezo kwa kuendeleza vipaji vya watoto. Pia shule imeshika nafasi ya 6 kiwilaya katika kundi lake, wilaya ya Ilala. Shule iko Tabata Relini Mataa na Kibaha. Shule iko maili 1 mkabala na ofisi za NIDA. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Tabata na Kibaha au kupitia website ya shule au wasiliana nasi kupitia 0628 007876 au 0625 695113 na 0754 423098. Instagram Remnant Schools Tanzania.